Mila na desturi zinazoweza kuchelewesha mgonjwa kupatiwa huduma muhimu za afya na kupelekea kuenezwa ugonjwa wa Ebola. Kwa ndugu wanahabari, kubwa kwa kweli ilikuwa ni kutoa hiyo tahadhari ya juu kuhusu uwezekano wa nchi yetu kupata wagonjwa wa Ebola, na lakini tunataka kuwahakikishia Watanzania kama wizara kwa kushirikiana na wadau tupo tayari. Bahati nzuri hii milipuko ambayo imetokea DRC takriban huu wa 10 umetuwezesha kwanza, tulifanya tathmini kama tunaweza, leo anatokea mgonjwa wa Ebola, je, tunaweza kukabiliana na maambukizi? Kwa hiyo tulifanya tathmini, na tathmini hii tumeifanya katika mikoa ya Rukwa, Katavi, Songwe, Mbeya, Kigoma, Kagera, Arusha na Kilimanjaro, na ambayo imeonyesha uwezo uliopo na mapungufu yaliyokuwepo ambayo yote tumeyafanyia kazi. Kwa hiyo nataka tu kuwatoa hofu wa Tanzania kwamba hatuna mgonjwa, lakini endapo itatokea mgonjwa basi tuko tayari kuhakikisha tunapambana na ugonjwa huu na hivyo hautaweza kuenea kwa watu wengi zaidi. Lakini nafurahi kwamba kusema kwamba tumeajiri pia wataalamu 33 wapya ili kuongeza nguvu katika mipaka yetu, na tayari tumeshawasambaza katika vituo vya mipakani kuanzia tarehe 1 mwezi wa Julai, kuanzia tarehe 15 Julai wataalamu wapya 33 tumesha wasambaza. Lakini pia tumeimarisha mifumo ya wasafiri ya kuwafuatilia wasafiri mipakani kwa kutumia vifaa vya kupima joto na fomu maalum za wasafiri wanaoingia nchini, ambapo tayari MSD tumepokea vifaa vyenye thamani ya takribani bilioni 5 kutoka Shirika la Afya Duniani takribani wiki 2 zilizopita, na tumeshavipeleka katika maeneo husika, ikiwa ni pamoja na kupeleka vifaa kinga kwa watumishi wa afya kwenye maeneo yote nchini. Kwa hiyo kupitia kwa kweli serikali tunawashukuru sana Shirika la Afya Duniani, wameweza kutupatia vifaa hivi vyenye thamani ya bilioni 5, na tunaamini kwamba vitaweza kutumika iweze kwa ufanisi na kuweza kudhibiti kuingia kwa ugonjwa wa Ebola. Lakini pia kwa kushirikiana na taasisi ya udhibiti wa magonjwa ya kuambukiza ya Marekani, Center for Disease Control na Walter Reed, tumenunua kisi 4 za kupima Ebola zenye uwezo wa kupima wagonjwa zaidi ya 400, na hivyo kuiwezesha maabara ya taifa na ile ya kanda ya Mbeya kuwa na uwezo. Na hivi sasa wizara ina uwezo pia wa kupima ugonjwa huu nchini kwa kutumia maabara ya taifa, hospitali yetu ya kanda ya Mbeya na KCMC na hospitali ya KCMC. Kwa hiyo tuna sehemu tatu. Kwa mfano, akitokea mtu yoyote amehisiwa kuwa na dalili za Ebola, kwa hiyo tutapeleka, hatuna haja kupeleka nje ya nchi. Kwa hiyo tutapeleka sampuli hizo katika maabara yetu ya taifa, lakini pia tunaweza tukapeleka Mbeya na Kilimanjaro kuweza kuthibitika kwamba ni virusi vya Ebola au sio virusi vya Ebola. Lakini pia tumeshafanya mafunzo ya usimamizi wa sampuli kwa mikoa ya Mwanza, Arusha, Ruvuma, Kilimanjaro, Kigoma na Kagera kwa wiki iliyopita, na tumewapatia pia jumla ya vitendea kazi. Tumeendelea kutoa elimu kwa umma kupitia matamko mbalimbali, na I wish ningepata vipeperushi viko mbali. Maana hivyo vipeperushi pia ndio tunaanza sasa kuvisambaza, lakini tutavisambaza sana katika mikoa ile ambayo iko kwenye hatari. Lakini pia tumetengeneza kama clip zinakaribia za sekunde 50 45 ambazo sasa tutazitumia pia kwenye redio za jamii na redio nyingine. Angalau tutawaomba kupitia kwenu ndugu wanahabari, wamiliki wa vyombo vya habari hasa TV na redio, kucheza hizi clips, hata kueleza tu kuhusu kwamba Ebola ipo nchi jirani na dalili zake ni hizi na inaambukizwaje na jinsi gani mtu anaweza akajikinga. Lakini kubwa ambalo tutaendelea nalo sasa hivi, wiki ijayo tutafanya mafunzo kwa wataalamu wapatao 80 wa mipakani juu ya kufuatilia na utambuzi wa ugonjwa huu, na tutatoa mafunzo kwa timu za dharura na maafa, Rapid Response Team, ambayo yanategemea kuanza tarehe 27 Agosti jijini Mwanza. Lengo ni kuwajengea uwezo wa jinsi ya kuratibu na kukabiliana na ugonjwa huu Endapo utatokea hapa nchini, na tunategemea kwamba mkoa wa Mwanza tutatoa mafunzo kwa wataalamu 15, Kagera 15 na Kigoma 15 ili kujaza nafasi ya mapungufu katika wilaya ambazo ziko katika hatari na hazijapata mafunzo hayo. Lakini nimemwelekeza mganga mkuu wa serikali wiki ijayo, nadhani hata kesho, ataambatana na timu ya wakurugenzi wa wizara kutembelea mikoa ya Kigoma, Kagera na Mwanza haraka iwezekanavyo. Utaenda lini? Jumatatu. Kwa hiyo mganga mkuu wa serikali ataambatana na timu ya wakurugenzi kwenda katika mikoa hii mitatu, na lengo ni kufuatilia kwa ukaribu utayari wa mikoa hii katika kukabiliana na ugonjwa huu. Kwa hiyo katika ngazi ya taifa tuko vizuri, lakini leo umeripotiwa Mwanza. Je, Mwanza wako tayari? Na kituo tu kama juzi wakati amekuja mkurugenzi mkuu wa taasisi ya kudhibiti magonjwa, tuliwapeleka ndugu wanahabari kwenye kituo chetu kile cha kufuatilia, cha kuratibu milipuko ya magonjwa na majanga, Public Health Emergency Operation Center. Kwa hiyo kituo pia kiko tayari na tumeweka utayari katika ngazi ya juu, level 1 high alert, ili kufuatilia kwa ukaribu ugonjwa huu nchini. Kwa hiyo kubwa labda ambalo ndugu wanahabari nataka kulisisitiza hasa kwa wakuu wa mikoa. Kwanza ninawataka waitishe kikao cha afya ya msingi na kujadili jinsi mikoa yao ilivyojiandaa kukabiliana na ugonjwa huu endapo utaingia kwenye maeneo yao. Kwa hiyo ninamtaka kila mkuu wa mkoa hasa katika mikoa hii ambayo iko katika hatari ya kupata maambukizi ajiridhishe. Je, endapo leo kati moja ya zahanati yake, hospitali yake au kituo cha afya kimeripoti kwamba kuna mtu ana dalili za ugonjwa wa Ebola, wako tayari kiasi gani? Tumezungumza kwanza, hatua ya kwanza inatakiwa kuchukua sample. Je, wako tayari kuzipeleka hizo sampuli Dar es Salaam kwa haraka gani? Kilimanjaro au Mbeya? Lakini je, ametokea mgonjwa, kuna maeneo anayehisiwa pia, kuna maeneo ambao wameshajiandaa watamweka wapi, ili kwa sababu hata kuhisiwa tu lazima tuchukue tahadhari ya hali ya juu. Kwa hiyo wakuu wa mikoa wajiridhishe, wawaulize waganga wao wakuu wa mikoa, anatokea leo mtu anahisiwa kuwa na ugonjwa wa Ebola, mmejipangaje? Mtu huyu mnaenda kumweka wapi? Sampuli inachukuliwa na kupelekwa kwenye maabara hizi tatu haraka kiasi gani? Mnatumia ndege, mtatumia gari au mtatumia kitu gani? Kwa hiyo ninawataka wakuu wa mikoa, lakini hasa mikoa hii ambayo nimeitaja kuwa na hatari ya kupata maambukizi ya ugonjwa wa Ebola, ambayo ni mikoa ya Kagera, mikoa ya Mwanza, Kigoma, Tabora na Katavi, Rukwa, wao kwa kweli kuweka kipaumbele katika hili. Lakini kubwa pia kupitia kwenu wanahabari, ni waombe sana wananchi kutoa taarifa katika ofisi za serikali za mitaa au kijiji au kituo cha kutolea huduma za afya endapo kutatokea mtu yoyote mwenye dalili za ugonjwa wa Ebola. Tunawaomba sana wananchi kutoa taarifa wakimwona mtu ana dalili za ugonjwa wa Ebola, kwa hiyo waweze kutusaidia kutoa taarifa. Dalili hizi kama tulivyosema, tutatoa taarifa kwenye vyombo vya habari, lakini kuna vipeperushi: homa kali ya ghafla, kulegea kwa mwili, maumivu ya misuli, kuumwa kichwa na vidonda kooni, lakini baadaye inafuatiwa na kutapika, kuharisha, vipele vya ngozi na pia figo na ini kushindwa kufanya kazi, na kwa baadhi ya wagonjwa kutokwa na damu nyingi ndani na nje ya mwili.